Ya kwenda nje? Anatamanigi kwenda nje? Nani huwa anatamanigi kwenda nje? Nje ya taifa. Ni wewe? Na huyu mtoto?
Sijasikia akisema.
Hujasikia ukisema? Mbona hujaimwambia mama yako?
Yeah.
Eh? Mbona hujaimwambia?
Sijaitamani.
Nani anatamani?
Yeye.
Na wewe watamani nini?
Kufanya dream job.
Eh?
Kufanya dream job.
Ukiwa wapi?
Nairobi.
Na wapi kwingine? Nani alikuwa anasema nikipata mlango wa nje nitaenda? Nani? Ni wewe ama ni mamako?
Mami.
Ni wewe. Wewe ndio unataka kutoroka watoto wako uende.
Sikutoroka.
Sasa ukienda nje si umewatoroka dada. Sawa. Nikuulize, sikuulizi kwa ubaya. Who is her husband? Who is he?
Anatoa
Anafanya nini?
kazi.
Are you in the good terms? Mko kwa good terms?
In good terms.
Unaelewa vile nimefanya? Are you umekiana hivi? Why? Mbona sisemi kwa nguvu? I have a purpose on that. Kwa sababu there is something wrong naona. Ndio maana ukienda kule, kwa sababu the foundation is fault, utakuwa na mpasuko. Umeelewa? Umetokea wapi? Ni wapi umetokea?
Mimi nyumbani.
Sahihi.
Hapa Kilifi.
Unaishi Kilifi. Na msichana wako?
Msichana alikuwa shule up country.
Wapi? Up country.
Yeah, college.
So mzee anaishi Watamu, wewe unaishi hapa Kilifi.
Yeah. Yeah.
Sasa alafu upate uende Ulaya itakuwaje?
Okay, hiyo ilikuwa before but sahi siendi. I changed my mind.
Sahii tukipata mlango, nikuombee mlango ufunguke sahi sahi, hutaenda?
Hapana.
Hautaenda?
Yeah.
Kwa hivyo hiyo mawazo yamekufa. Yalikufa lini?
Okay, nilikuwa natamani kufungua biashara.
Sasa umerudi kwa biashara.
Yeah.
Umeacha mawazo ya kwenda Amerika, umefungua kwa biashara.
Siendi. Mm.
Na kwa nini usiniambie nituombe hii marriage iwe strong? Ama ni yako mwenyewe hiyo, kwa roho yako. Unajua kwa nini? Tusiseme, si ndio? Ya, tusiseme kwa sababu naona kuna mambo mengine sitasema. Thank you Holy Spirit. Things will be well. Things will be well. Mungu atatenda mapenzi yake, but mapenzi ya Mungu sio yako. Sawa?
Mm.
Kitu utafanya, have you ever dedicated your daughter kwa Mungu?
Yeah.
Ushamdedicate na unafuatilia maisha yake
Mm. Okay. Yeah. Kama mzazi nafuatiliza, but unajua sasa akiwa college she's far.
juu juu. Sawa sister, unafuatilia mausia ya mama perfectly. Najua wewe ni mwanadamu, unaweza ukakosea, lakini kuna vitu vya siri unamwekeaga wazi ama unaficha ficha zingine,
Zingine.
hizi zingine mbaya ambayo unaficha. Na sasa Mungu atatubarikije? Kwa hiyo
Si, okay, si zote like namwambia.
unajua kuna kitu kiko kwa moyo wako, lakini hicho kaa na mama yako mwelezee tu kile kilifanyika kwako, sawa?
Mm-hmm.
Itakusaidia. Na mama usiende, lazima uniambie. Mwache aiseme mwenyewe. Mimi sitaki kuisema sababu sitaki, siko hapa kunini. Ukisema kuna vitu vyako vitakufungukia vingi. Yeah. Who is lawyer? Is a friend of lawyer.
Mm?
Do you know a lawyer?
No.
You don't know a lawyer. Haujui lawyer?
Lawyer namjua. Oh, thought tunauliza friend or something.
Oh, who is a friend of a lawyer?
Who's a friend of a lawyer?
Ni Ni nani rafiki ya lawyer? Wakili. Who is a friend of a lawyer? Hmm? Uko unasoma na nani?
Nasoma na nani aje?
Ulikuwa kwa rafiki yako yule mlikuwa mnasoma naye?
Eh.
Nani? Msichana gani?
Marion.
Who is a friend of a lawyer? Umesema Marion is your friend.
Eh.
Sasa nakuuliza, who is a friend of a lawyer?
Sielewi.
Oh, uelewi. Nani anaweza kumsaidia jibu? Ni nani rafiki ya huyu lawyer? Rafiki yako ni nani?
Marion.
Marion.
Aha.
Sasa Marion, ni nani rafiki ya lawyer? Is it Marion?
Or me.
Is it Marion rafiki ya lawyer ama ni Marion dada yake?
Marion.
Ni Marion ndo rafiki ya lawyer. Sasa so umenielewa sasa?
Eh, nimeelewa.
It was as simple as. Sasa there is a divine connection yako wewe na huyu msichana. Hata kama atakukosea usimnenio, usimchukie. Just kuna connection ya Mungu kupitia Marion na wewe na huyu lawyer. Kutakuja kuwa na connection fulani ambayo itakufungulia mlango wewe. So usivunje ushirika na Marion hata kama atakukwaza. Alishai kukwaza?
Not really, lakini hatuko in good terms.
Si ndo nakwambia usivunje ushirika, kumaanisha anataka urudishe huo ushirika. Umenielewa? Hii ni direction nakupatia tu kwa future yako ile. Hakikisha umerudisha kwa njia ya hekima. Alikuwasia nini? Hiyo
Si plus distance vile nilitoka shule.
akakukwaza.
Hapana distance, like niko Kilifi hapo hapa.
Sasa mkaachana na hiyo communication.
Yeah.
Rudisha communication. Rudisha communication. Kwa sababu kutia hiyo friendship itawafungulia mlango. Na huyu lawyer. Sisemi huyu lawyer atakufuata wewe. Huyu lawyer ni wa Mariam. Umenielewa? Ni wa Miriam. Lakini after that kuna connection. Ushai kwa mfano, acha nitoe mfano na nani? Simama, simama. Simama sister. Sisemi nimetoa unabii wewe. Sisema pasa hata ulinitabiria. Kwa mfano huyu ni lawyer. Nimesema kwa mfano huyu ni lawyer. Alafu kwa mfano huyu ni Miriam. Umenielewa? Ni Mariam, Marion.
Marion.
Si unaona? Sasa huyu lawyer yuko na rafiki yake. Sikwambii ni kazi gani, lakini nishajua. Alafu siku hiyo lawyer na Mariam, umenielewa? Wakakutana, wakawa wamekutana, huyu alikuwa na huyu, wakakutana na huyu wakiwa na huyu. Tunaendelea? Mnaona hiyo hesabu vile inaenda? Alafu wakaenda mahali wakawa wanakula kama ice, ni ice ama ni chocolate kwa sababu ya joto. Sasa huyu lawyer rafiki yake lawyer akataka kuwa concerned sana na huyu, na kile anakuwa concerned ndo hicho kitu huyu anatafuta. Unaelewa sasa? Sasa hapo mbele siendelee. Lakini nani amesababisha? Kama huyu asingelikuwa na huyu, kusingekuwa na concern na huyu. Sasa tafuta huyu shirika, utakuja niambia mwenyewe. Mimi nimetoa ni fumbo hilo nimekuwekea. Umenisikia? Muombee huyu mama msichana wako. Alafu ujiekege wazi kwa mama yako. Kuwa wazi kwa hiyo mama. Huyu si ndio unategemea sana?
Sana.
Huyu ndio unategemea sana. Umemweka kama yeye ndio kama dhahabu yako.
Kabisa.
Sasa hivi ukisikia hata amepata na kitu kidogo kibaya hivi utakasirika, kwanza utataka utamchapa kama mtoto. Ama nasema uongo?
Ni ukweli.
Sasa wewe kuwa open kwa mama, nakupenda sana. Kuna urithi wako kupitia mama yako. Hayuko sana friendship, hata Ushirika wako na yeye si tofauti ushirika wake na baba yake.
Yeah.
Ni tofauti sana.
Sana.
Amerely sana kwa mama kuliko kwa baba. Na mimi nashangaa watoto wa kike huwa wanarely kwa baba.
Exactly.
Ama nasema uongo? Nyinyi msijifanye hamna watoto wengine. Mtoto wa kike huwa anarely sana kwa baba. Nikwambie kwa sababu gani? Eh? Ni kweli eh? Mtoto wa kike anaamini akiwa na baba yuko protected. Na mtoto wa kiume anarely sana kwa mama. Kwa sababu anaamini ya kwamba akipiga miayo mama atampatia chakula. Mtoto wa kiume huwa anaangaliaga mama sana. That's the real is nature. Ndio. So huyu yake ni opposite. Amerely kwa mama kuliko baba. Na ndio maana urithi mwingi wa maneno uko kwa mama yako. Sisemi usimheshimu baba yako, mheshimu tu. Lakini kuna kitu. Ndio maana mama amebeba pain yako. Hata ninapokuambia umwambie mambo mengine yaliyo sirini moyo wako, mwambie tu. Yanaweza kuwa ni mazito, unaogopa asisikie. Maana nikimwambia atashaka. Sasa afadhali aseme mwenyewe, ndio kutakuwa na nguvu ya msamaha. Umeelewa? Na mama usiende kuuliza we. Mimi sitaki kusema hapa ukasirike. Kumbe unanifichaga alafu umshike msichana sitaki hiyo. Mimi nimekwambia tu kwa amani. Kaa siku moja hata unaweza ukamsurprise mama. Mwambie mama twende nikakuonyeshe kule chakula na umma. Unajua wewe si mnajua nyinyi ni Gen Z. Gen Z wanajuaga kunywa hata yale maji ya nini. Yanaitwaje yale maji ya kuchemua chemua ukiyakuna yanatokota paka kwa tumbo. Yanaitwaje? Eh? Sparkling.
Chips.
Hiyo. Sasa mama yetu hatujui ama tunajua sparkling water. Usiona hata akimwambia sparkling water nafikiri ni mnazi. Si mnazi, ni maji mengine kuna yanatokota kwa tumbo. Sasa Gen Z wanayapenda sana. Mpeleke siku moja umwekee ka glass yako ka sparkling water, alafu na kaninio pizza pizza na kamba nane kidogo, alafu sasa uanze kumwagia hiyo story, atakusamehe. Lakini ukimwambia akiwa njaa njaa, atakushika hizo nywele, kwambia haya mambo yote ulifanya. Ama nasema uongo? Uko tayari?
Yes.
Uko tayari kujifunua kwake kwa amani?
Si sahi.
Sinakwambia si sahihi. Hiyo ni kitu kaa na muda wako. Mimi nakupatia tu strategy kwa sababu utafanya nikisema hapa itakuwa kama atashtuka, kwa nini imekuwa hivi na mimi sijui. Sasa wewe acha ajue mwenyewe kupitia wewe, sio kupitia pastor. Wewe nenda tu mwambie mama, unajua akishashiba mama, mtu akishiba hata ukamwambia makosa yako huwa akutandikaje. Mwambie siku nyingine usirudie huko, anatoa katoto kwa mdomo, usirudie tena, unasikia? Kwa sababu ameshiba. Lakini ngoja awe na njaa. Stress ya njaa plus yale makosa yako, hutaamini. So simama hapa sasa nikuombee wokovu na Mungu atakusaidia. Sawa? Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi na uandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima. Naokoka na mkataa shetani na mkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yangu.
Naokoka na mkubali Yesu awe Mwokozi wa maisha yangu.
Father, I pray for her and I cancel every evil covenant. Mighty name of Jesus. Give her the heart of repentance in Jesus' name. Ulisoma skuli miaka mingapi? Mahali huko.
Sorry. Sorry.
Ulisoma skuli miaka mingapi? Ni college ama ni miaka mingapi?
College.
Umemaliza?
Eh.
Unataka mtoto wako awe nini? Unataka awe nani? Wewe. Microphone iko wapi? Unataka mtoto wako awe nani?
Okay, vile amesomea hiyo kosi yake, amefanya IT.
Amesomea course gani? IT. Okay.
Yeah.
Unataka kuwa mtu wa IT mitambio. Sasa hakikisha usifanye nini? Hiyo watu wa IT wale nyote, ni kwa watoto wote hapa. Kwa wote ambaye nimesomea IT. Hakikisha msicreate watu kuweka kwa majeneza kama wengine mnawaona. Unamsikia? Najua hii ni laana inaitawapiga sana. Hii kuweka ma president mnawavalisha pampa, Wanawavalisha, wanaweka kwa jeneza. Unajua IT siku hizi mambo mingi sana. Hata ukiongea nataka mtu fulani awe fulani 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 aingie kwa jeneza, inamtengeneza tu alafu anaingia. Ama nasema uongo?
Kweli.
IT ni na upuzi. Sasa it's a curse. Ile ni curse. Na itafika mahali kutakuja kuwa na uongozi. Ukijaribu vituko kama hivyo, hutaamini. Hutaamini. Sasa hii president wetu amewaachia tu. Hiyo ni mbaya sana, ni kazi. So wacha IT yako imtukuze Mungu. But una focus sana mambo ya nini wewe? Ni sawa IT, lakini Mungu amekupatia grace hata ya ku zinaitwaje hizi mambo za ku cover up maneno itwaje? Kushika cover kama hizo, kama vile mnafanya hizo, zinaitwaje hizo?
Videographer. Videographer.
Hiyo neema iko ndani yako. Do you know that? Enda usome pia hiyo. Sawa? Sababu kuna kamlango kitafungukia pia kwa hiyo. Enda tu usome hiyo pia. Sasa hiyo umesoma hiyo unaweza kutrain kwa watu, kwa marafiki tu, si lazima uende kwa nini. But hiyo grace Mungu amekupatia kwa sababu umekuweka kitu cha, it's like a designing spirit. Unapenda kudesign vitu. Unapenda mambo ya design.
Sana sana kwa laptop.
Kwa Ana design hizo.
Kwa laptop.
Si umekwambia hiyo kitu. Graphic. Si ndio hiyo nasema. Sasa enda hiyo, utrain sana hiyo kitu. Kwa sababu itakufungulia milango mingi. Sawa. Before ukutane na rafiki yake lawyer, itakufungulia milango mingi.
Amen.
Hey, mama umefurahia. Si uombe hiyo kitu itatendeka.
Amen.
Itatendeka. Mimi nimekwambia tu. Nimekupatia enda uchore hayo. Nani alifanyaje? Abraham alipokaa na Mungu akaambiwa vile watoto wake watakaa. So haya mambo mengine tu ukikaa na Mungu, Mungu anakurevealia. Kuonyesha mtoto wako atakuja kuwa nani, atakuja kuolewa wapi, atakuja kuishi maisha gani. Kaa na Mungu. Kwa sababu Mungu ako na picha zetu kabisa. Ni vile sisi hatukaa tunashtukia chochote kile kimetokea na tunataka. Anaweza akasomea kitu lakini si Mungu, na anaweza akasomea kitu kumbe ni Mungu. Sasa wewe hakikisha umestabilize kwa hiyo ya graphic, kwa sababu Mungu atakupatia grace. Kuna wakati watu kama hao watahitajika sana, na ukiwa na grace, sijui kwa nini nakwambia huyu mtu kile kitu utakuwa unataka ndio hicho mtu atakuwa na nini, sijui, lakini wewe endelea kukaa na Mungu. In the name of yako hivi, I speak blessings. Kile unatamani kwenda kufanya, Baba, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako. I pray for this marriage. I pray the will of God, not your will, their will, your will. Jesus. So, just omba, afu don't give up. Unasikia? Usichoke hata usipoona mabadiliko, don't give up. Umetokea wapi kwenu bara?
Nyandarua County.
Nyandarua. Oro wako?
Gafi.
Yeah, Chimoro. Haya.
Asante.
Usi give up kwa sababu kitu naona there are things Mungu atafanya na itafungua milango mingi kwa maisha yako. Mko na neema ya utajiri. Mko na neema ya utajiri. Lakini kuna maneno yalinenwa kitambo sana na nyanya. Nyanya wa kitambo. Alikuwa anapenda kuongea mambo kitambo, mabaya mabaya kwa watu sana. Nyanya kitambo. Yani this is like a generation ya ngapi ya kwanza kwako wewe. Generation, wewe sasa ni generation ya 4. Sasa huyu ni baba, babako, mamake, nyanyake. Yani huyu nyanya, ngoja tuje, wewe babako, alafu njoo hapa. Ah, ni nyanyake. Ni Mamake, alafu sasa mamake huyu nyanya huyu unamwita nyanya wa nini?
Mm. Okay, kwetu tunamuitanga Maitu.
Wanazi ama madafu? Maito,
Ni kama mama tena mara ya pili.
mama tena huyu kwa naongeaga sana, unajua
Mm. Mm. Sikumkuta.
huku mkuta alikuwa anaongea sana.
Mm.
Kosewa na mtu mmoja ni kama laana zote zitakuwa kwa hao wengine, hata mtamkia mabaya nyote. Umejua hiyo? Ushaiulizia ama ushaisikia hizo vitu?
Sijaiulizia.
Uyaelezea, enda ufanye research, kwa sababu hiyo kitu ndio inakula nyinyi sasa hapa. Babako, mamake, mama, sisemi mzee, manyanya.
Mm. Mm.
Hapa tunamwitaga nyanya wa madafu eh? Eh? Jeli jeli, mshere mshere ndo nyanya wengine, nyanya yake nyanya. Sasa huyu ndo maneno yake yanasambaa kwa nyinyi sasa, uzao wa nne, kwa sababu alikuwa akikosewa atawalaani nyote, hata kama huko katika hiyo makosa. Ndio maana kwenu kuna neema ya utajiri, wewe kuna roho ya utajiri wako, lakini sasa imefunga hayo maneno. But God is in control. Enda utafute hayo maneno, afu uje nikuonyeshe vile utaomba kanusha. Ukishajua, maana usiombe kitu ambacho hujui.
Mm.
Omba kitu umejua, enda ukae na si huyu nyanya yuko, baba yuko, na watu wakale wakale wako.
Hayuko. Baba yuko.
Kaa na baba yako muulize. Muulize tu nyanya yake, nyanya yako alikuwa ni mtu aina gani?
Mm. Mm.
Ni mtu alikuwa akasirika na laani watu sana. Alafu usikize.
Okay.
Alafu uombe, utakuja nitakuonyesha jinsi utakatana hizo maroho. Those curses, God is going to help you.
Mm.
Bless you. Sawa.